Karibu tena katika SHADOTube. Kwa wewe ambao hujasubscribe, ningependa usubscribe. Lakini kwa siku ya leo napenda kuletea mambo makuu manne ambayo yanaenda kukubadilisha wewe na kukupa mtazamo tofauti juu ya mambo haya. Mambo ambayo naenda kukuletea ni social network, national security, software creation na personal security. Kwa nini mambo haya ni makuu na yana faida kwako? Kama ilivyo kutuma taarifa ambazo si salama kwako wewe kwa kutumia mtandao wa simu, yani Vodacom, Tigo, Airtel na zingine. Kutuma mtandao wa simu taarifa ambazo unaona kabisa hizi taarifa si salama kwako wewe kumtumia mtu mwingine kupitia simu yako. Ni hatari hivyo hivyo kutumia social network kutuma taarifa ambayo si salama kwako wewe na kumtumia mtu mwingine. Kwa nini nakwambia hivi? Social network nyingi ambazo zimeletwa Afrika zipo kwa kazi maalum na si kwa ajili ya kazi ya kukusaidia wewe. Zipo moja kwa kukusaidia wewe kukuza biashara yako na kwa wewe unayejifahamu. Lakini pili ni kwa wale ambao wanatumia social network kwa ajili ya manufaa yao na kwa ajili ya mambo yao wanayojua wao, huku yakiendesha kwa siri wakidhani kwamba mambo wanayoendesha kwa siri yanafahamika na wao wenyewe, kitu ambacho si cha kweli. Kama ulivyomwoga kutuma message ambayo unaona si salama kupitia mtandao wa simu kwenda kwa mtu mwingine, hivyo hivyo ningependa uendelee kuwa mwoga kutuma taarifa ambazo si salama kwako wewe kupitia mitandao ya kijamii. Kwa nini nakwambia kupitia mitandao ya kijamii? Siku zote simba hula nyama tu. Siku zote hata ufanyeje simba anakula nyama. Siku zote nafahamu kwamba Afrika ni bara ambalo limetawaliwa zaidi kuliko mabara yote. Social network ambazo ziko Afrika ndiyo ni kwa faida ya Afrika, na kwa uso mwingine tunaweza kuona kwamba zina faida kwa Afrika kwa ajili ya kukuza biashara. Lakini swali ni je, hizi social network ambazo ziko Afrika ziko kwa ajili ya Waafrika? Zina faida juu ya Waafrika? Tumeona kwamba kila chochote ambacho kinaweza kukusaidia wewe ni lazima kiwepo karibu na wewe. Tuna Facebook, tuna Twitter, tuna Instagram, tuna TikTok. Lakini ukiangalia makao makuu ya hizi social network haziko Afrika. Ni kwa nini haziko Afrika? Ni kwa sababu ni kwa usalama wao au ni kwa nini? Siwezi nikasema kwa vingine, lakini ambacho napenda kuambia ni kwamba haziko Afrika kwa sababu ya usalama wa makampuni yao. Kuna baadhi ya huduma ambazo online zipo dunia nzima, lakini Afrika hazipo. Ni kwa nini hazipo mpaka sasa hivi? Na hii ni karne ya 21, tunaenda karne ya 22 hadi sasa. Sasa ambacho ningependa kushauri ndugu yangu, unayependa kutumia, unayependa kukesha, unayependa kulala ndani ya mitandao ya kijamii, hasa kama wewe ni kiongozi wa shirika fulani, kiongozi wa jamii fulani, kiongozi wa Afrika, unayejielewa, unayetambua vizuri mambo ya social network. Tafadhali, tafadhali, taarifa zinazohusu watu wako, taarifa zinazohusu kampuni yako, taarifa zinazohusu taifa lako, usiziweke katika mitandao ya kijamii. Si salama. Kuziweka kwako kwenye mitandao ya kijamii zinaweza kutumika kivingine pasipo wewe kujua, aidha kukuchota wewe au kutuchota sisi tunahusika na kile kitu. Inaweza kuwa ni taarifa nzuri kwa faida ya Afrika au kwa faida ya nchi husika, lakini ikabadilishwa ikaleta mambo mengine na changamoto zingine. So ninachopenda kuambia juu ya kipengele cha social network, tusipende kutumia taarifa zetu sisi wenyewe kwenye hii mitandao ya kijamii. Tunaweka, yani tunajivua nguo sisi wenyewe pasipo kujua. Tunaweka mambo yetu wazi pasipo kujua kwamba taarifa tunazoziweka ndani ya mitandao hii ya kijamii zinatumika kivingine zaidi, tofauti na unavyofikiria. Kwa hiyo faida ya mitandao ya kijamii Afrika, taarifa zote ambazo unaona wewe unajaza na ukafikiri kwamba unazifahamu wewe mwenyewe, lakini siku zote alotengeneza social network au tengeneza mtandao wa kijamii ni lazima atakuwa na taarifa zako zote, message zako zote, comment zako zote. Kila kitu unachokifanya ndani ya social network kitafahamika na muhusika aliyotengeneza social network. So kama unavyofahamu, hela ndo kila kitu. Sidhani kama anaweza akafanyiwa kitu kingine, anaweza akapewa pesa kwa ajili ya kufanyiwa check up kwenye social network yake akashindwa kutoa. Tuwe makini tutumiapo social network zetu, hasa Facebook, WhatsApp, Instagram, TikTok. Tuwe makini sana katika kutumia hii mitandao ya kijamii, inatuua sisi wenyewe bila kujua.
Tunakosa fursa nyingi sisi wenyewe bila kujua. Kitu kingine ni national security. Katika masuala ya national security, sorry, katika masuala ya tatu, katika masuala ya national 1 2 3, katika masuala ya national security ningependa kuzungumzia mambo makuu mawili. Mambo makuu ambayo ningependa ni usalama wa taifa letu kwa ujumla na usalama wa wewe mwenyewe kwa ujumla. Kumekuwa na faida nyingi sana Tanzania toka kuanzisha kwa vitambulisho vya taifa. Watanzania wengi sana wenye zaidi ya miaka 18 wamekuwa wakijisajili kwa ajili ya kupata vitambulisho hivyo. Najua vitambulisho vya taifa vimekuwa ni msaada mkubwa sana kwa Watanzania, kwa wale ambao hasa ni wafanyabiashara na pia wasiokuwa wafanyabiashara. Kwa nini nasema zimekuwa na faida kubwa sana? Mambo ya simu moja au mambo ya laini moja kutumika na watu watano katika familia yamepungua. Na kupungua kwa matumizi ya laini moja kutoka kwa mtu mmoja hadi kwa kijiji kunasaidia kuboresha security ya watumiaji wote wa laini hiyo. Kusajili kwa namba moja au mtandao mmoja wa kutumia kitambulisho chako cha mwenyewe kwa jina moja kutasaidia sana kukulinda wewe na taarifa zako wewe endapo utapatwa na tatizo la kupoteza kwa laini au tatizo lolote litakalokupata njiani. Kwa nini nasema imekuwa na faida kubwa? Faida ambayo imeonekana kwamba zamani kumekuwa na meseji nyingi sana za utapeli. Watu wengi sana wametapeliwa kupitia mitandao ya simu. Lakini kwa sasa naona kwamba mambo hayo yote yamepotea au yamepungua kwa sababu sasa hivi kila mmoja lazima asajili laini yake kwa kutumia namba yake ya NIDA. Kama wewe namba yako ya NIDA unatumia kusajilia watu wengine kwa kuwa unawapenda sana, ndugu yangu, kuwa makini na unaowapenda. Si kwa ubaya, lakini taarifa wanazozitumia wao juu ya namba yako ya NIDA uliotumia kuwasaidia wao kusajili namba zao za simu, chochote kitakachotokea juu ya namba ile ya simu, hatuangaliwa nani aliyekuwa anatumia namba ile ya simu, ni nani aliyotoa kitambulisho kusajili namba hii ya simu. Tunafahamu serikali imekuwa very serious na hiki kitu. So Watanzania wengi tuna mapuuza. Mapuuza tulionayo, tunapenda kurahisisha vitu sisi wenyewe pasipo kufuata utaratibu. Taarifa au maelekezo yanaweza kusema kwamba kila Mtanzania anatakiwa awe na kitambulisho cha taifa au kila Mtanzania asajili laini ya simu kwa kutumia kitambulisho chake mwenyewe cha taifa. Lakini kutokana na sisi wenyewe, kutokana na mioyo yetu wenyewe ya kupendana sana, kujali wengine, tunajisahau, tunasajili, tunatumia kitambulisho kimoja. Mtu mmoja anasajili laini 10. Mtu mmoja anasajili laini 10. Ndugu yangu, ambacho ningependa ufanye kwa siku ya leo, kuanzia sasa, kabla hujaingia 2021, ningependa ufute namba zote ambazo unaona zinatumia namba yako ya NIDA pasipo ruksa yako. Au hata kama ni kwa ruksa yako, hakikisha unawataarifu wale wote ambao wanatumia namba yako ya NIDA waliosajilia namba zao za simu, waende ofisi za NIDA wakasajili vitambulisho vyao, waanze kutumia vitambulisho vyao wao wenyewe, wakuachie namba yako kwa ajili ya usalama wako. Lakini kama unaona ni mzaha, endelea kufanya hivyo, lakini mimi nakwambia ipo siku utakuja kujuta nini ambacho kitakotokea. Itakuwa ni wewe na familia yako mwenyewe. Kitu kingine ambacho ningependa kuongezea kwa siku ya leo ni mambo ya software creation. Tunafahamu Tanzania imeingia katika system ambayo kila kitu kinatakiwa kifanyike online. So licha ya kufanyika online, kumekuwa na changamoto moja. Kuna baadhi ya mambo ambayo ni muhimu sana sana sana, hayatakiwi kuwekwa online, lakini kiuhalisia si kweli kwamba national security iko vizuri, lakini kiuhalisia ni changamoto hizi hizi ambazo tunazozungumzia. Mapuuza ya watu wachache yanasababisha watu wawe na doubt juu ya system ambayo inatakiwa kutumika. Kama system inatumia na mtu mmoja ndiyo muhusika wa kucontrol system, sidhani kama kuna taarifa ambazo zinaweza kubadilishwa na watu watakazifumbia macho. Lakini kama system haitumiki na mtu mmoja, yani Haina kiongozi mmoja kuimanage ile system au server za system inayotumika au inayotumika katika nchi husika zimesambaa katika maeneo mbalimbali. Ni vigumu kumanage zile taarifa ambazo zinakusanywa na watu ambao wanatakiwa kukusanya taarifa. So ambacho napenda kusema ni kwamba ni kweli kabisa kuna baadhi ya taarifa hazitakiwi kuweka mitandaoni, lakini tujaribu kuangalia. Kuna uwezekano mkubwa sana kuweza kuweka mfumo mwingine wa kuweza kumanage kila taarifa ambayo inawekwa online, inasubmitiwa na watu ambao wanatakiwa kusubmit zile taarifa, kama kutakuwa kuna usimamizi mzuri wa taarifa hizo au wa vyombo ambavyo vinatumika kuhifadhi taarifa. So kuanzishwa kwa system ambayo inaposti kila kitu, tunaposti kila kitu kwa wale wafanyakazi wanaposti kila kitu online, kunasaidia kupunguza mizigo, kupunguza makabati yetu, kutupa nafasi sasa, kuwapa nafasi wale wote wa maofisini kuanza kuclear ofisi zao na zikabaki nyeupe. So ambacho napenda kushauri ni kwamba ni kweli ni njia nzuri ambayo imetumika kuweka kila kitu online, lakini pia kabla ya kuenda kuweka kila kitu online, tujitahidi kumanage software zote au system zote ambazo zinatumika kuweka taarifa zote online. Kitu cha mwisho ambacho ningependa kugusia ni personal security. Kwa nini personal security? Jamani, ningependa kuwashauri Watanzania wote tuwe makini na taarifa zetu binafsi. Ni swala ambalo linaeleweka, lakini linaweza likaeleweka kivingine. Tunaweza tukachukulia simple, lakini jamani, dunia sasa hivi imekuwa ni dunia nyingine kabisa katika masuala ya mitandao. So tuwe makini na taarifa ambazo tunazishare mitandaoni, pasipo sisi wenyewe kuona kwamba tunafanya vizuri au ili tufahamike zaidi au kwa ajili ya faida zetu wenyewe tujione kwamba hivi. Ndugu yangu, kuwa makini na taarifa ambazo unashare online. Kuwa makini sana na taarifa ambazo unasambaza online. Kuwa makini sana na kila kitu unachokifanya online. Asante na kwaheri. Kwa wewe ambao hujasubscribe, asante sana kama umesubscribe, lakini karibu sana katika channel yangu, na haya ndio maoni yangu leo hii ambayo nitaka kukujulisha wewe na wale wote ambao bado hawajafahamu nini kinachoendelea juu ya mitandao ya kijamii. Asante, bye bye.